A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi al-awwali qabla kulli shay'in bila ibtida wal akhiri ba'da kulli shay'in bila intiha. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil khalqi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika mada yetu ya kuzungumzia malezi, kwamba malezi ndiyo msingi wa kujenga jamii iliyokuwa salama, ndiyo msingi wa kutufanya sisi kupitia hayo malezi mazuri kuwa na jamii iliyokuwa salama. Lakini tunapozungumza malezi tunakuwa tunakusudia nini? Tulishasema katika darsa yetu iliyopita na tukataja wasomi wawili hapa, lakini vile vile tukasema kwamba tukichukua malezi kama malezi, yani malezi kama malezi, tukasema kwamba malezi ni kile kitu anachokuwa nacho mtoto, yani mtoto anapokuwa na lile jambo anakuwa nalo. Yani mtoto anazaliwa kuna jambo fulani, anakuwa kuna jambo fulani, anakuwa kuna mambo anaishi nayo. Hayo ndiyo malezi. Lakini sasa ni kitu ambacho mtoto anakuwa nacho, yani kipo anakichukua kipo, anakuwa anakichukua kipo, ndiyo ni malezi hayo. Lakini sasa tukienda mbali zaidi katika makusudiwa yetu hapa, tulishasoma na hadithi zingine kule ya kwamba haya malezi, hichi kitu ambacho anakuwa nacho huyu mtoto, yani vile anavyokuwa na hili jambo lipo, ili kukifanya kiwa ni kizuri au kuyafanya haya malezi kuwa ni mazuri, ni lazima kuwe na kitu kizuri ambacho hichi kitu kizuri kitamfanya huyu mtoto anavyokuwa anakuwa na kitu hichi kizuri. Mtoto anakuwa katika malezi ya wazazi, wazazi wana malezi mazuri, wazazi wana mambo mazuri wanayompa huyu mtoto. Kwa hiyo mtoto anakuwa na malezi mazuri. Lakini vile vile yawezekana ikawa mtoto anakuwa, lakini anakuwa na mambo ambayo si mazuri, anakuwa na mambo mabaya. Yaani anakuwa halafu kuna mambo mabaya anayachukua. Hayo yanakuwa ni malezi mabaya. Kwa hiyo katika malezi vile vile tunapata ya kwamba malezi kama malezi yanagawanyika katika sehemu mbili: at-tarbiyatu alhasana, malezi mazuri, lakini watarbiyatu sayyi'a, na malezi mabaya. Lakini malezi yote haya yawe ni malezi mazuri au ni malezi mabaya, yana sababu zake. Inawezekana haya malezi ima ni mazuri au ni mabaya. Inawezekana ikawa kad yakunu tarbiya au kad takunu tarbiya ana ilmin annahu hasan. Inawezekana malezi yakawa ni malezi ambayo yanatokana na ufahamu kwamba haya malezi ni mazuri, au vile vile bilaksi, kinyume chake, yawezekana ikawa malezi anayopatiwa huyu mtoto ana ilmin, kwa ujuzi na kwa maarifa, na kwa elimu ya kwamba haya malezi tunayompatia huyu mtoto ni sayia, ni mabaya, bigharadhin wa hadafin muayyan, lakini kwa lengo ambalo liko limeainishwa kwamba huyu mtoto tumlee vipi, tumlee vizuri. Kwa hiyo tuna ilmu, tuna ujuzi, tuna ufahamu na haya malezi kwamba sisi tunataka tumlee huyu mtoto katika malezi mazuri. Lakini vile vile yawezekana ikawa kwamba kuna mipango inayopangwa kwamba hao watoto tuwalee kwa malezi ambayo yatawafanya wasifike katika hatua fulani, yani ni malezi mabaya. Kwa hiyo malezi yanagawanyika katika sehemu mbili. Yawezekana ikawa ni malezi mazuri, lakini yawezekana ikawa ni malezi mabaya. Na katika hayo hayo malezi inawezekana ana ilmi tukawa tunatambua, lakini vile vile yawezekana ikawa kuna malezi mabaya yanafanyika anjahlin, kwa mtu kutokutambua kwamba haya malezi sio mazuri, haya malezi ninayomlea huyu mtoto sio mazuri, yatampoteza huyu mtoto. Kwa hiyo malezi mazuri hayawezi yakaja anjahlin, kwamba unamlea mwanao malezi mazuri lakini kwa kutokujua, kwa kutokufahamu, kwa kutokutambua, hiyo haiwezekani. Lakini malezi mabaya yanawezekana yakaja kwamba mtoto analelewa malezi mabaya. Inawezekana imma an ilmin, ni kwa elimu kwamba sisi tunajua huyu tunamlea malezi mabaya kwa malengo tuliyokuwa nayo, kwa malengo ya mtu aliyokuwa nayo, kwamba yeye ana malengo mabaya kwa huyu, kwa hiyo anamlea mtoto malezi mabaya, anajua, anatambua. Lakini vile vile inawezekana ikawa ni malezi mabaya anjahlin, ni malezi mabaya kutokana na mtu kuto kufahamu kwamba haya malezi ni mabaya, afahamu. Yani ni sawa na mtu anamlea mtoto kwa jambo ambalo si jema, ni jambo baya. Anamlea mtoto kuwa na tabia mbaya kwa ujinga tu au kwa kuto kuelewa kwamba anamlea mtoto kuwa na tabia mbaya. Kwa mfano, mtu anaweza akamlea mtoto wake kuwa na roho mbaya, roho ya kuwa si mwenye kujali watu, roho ya kuwa si mwenye kuwaheshimu watu. Anamlea malezi ya kwamba hutakiwi kumsaidia mtu yoyote. Yeye akawa anaona kwamba kufanya vile, kumwelekeza vile mwanaye ni jambo zuri, lakini kumbe ni jambo baya. Yeye mwenyewe hatambui kwamba ni jambo baya, lakini akawa anamlea mtoto hivyo, na mtoto akakuwa hivyo, hawezi akaheshimu mtu. Kwa nini? Amelelewa hivyo kwamba wewe unatakiwa uwe ni wewe tu, hakuna mtu unatakiwa umheshimu. Jambo lako fanya mwenyewe, usitake kumheshimu mtu. Jambo lako lifanye mwenyewe, usitake kumsaidia mtu. Wewe unatakiwa ujisaidie mwenyewe, hutakiwi kumwelimisha mtu. Wewe unatakiwa ujielimishe mwenyewe. Kwa hiyo yakawa yanafanyika haya anjahlin, kwa kutokutambua, vile vile yakaingia katika malezi, ukamlea mtoto akakua hivyo. Kwa hiyo katika malezi tunasema kwamba malezi yanagawanyika katika sehemu mbili: tarbia hasana, malezi mazuri, lakini tarbia sayia, malezi mabaya. Sasa ili kuwa na jamii nzuri, ili kuwa na jamii salama, ni lazima tuchukue malezi yaliyokuwa mazuri. Ni lazima tuwalee watoto wetu malezi yaliyokuwa mazuri, ndio tutakuwa na jamii salama. Tukiwalea malezi mabaya, basi tutarajia kwamba hatutokuwa na jamii nzuri, basi tutakuwa na jamii mbaya. Tutakuwa na jamii ambayo haiheshimu mtu, Tutakuwa na jamii ambayo haisaidii mtu, tutakuwa na jamii ambayo haina jema kwa watu wengine, lakini na kwa jamii yenyewe hiyo hiyo. Kwa hiyo malezi mema ndiyo tunayoyataka, na malezi mema ndiyo yatakayoifanya jamii kuwa ni jamii salama. Kwa hiyo malezi mema ya mtoto ndiyo msingi wa kuwa na jamii salama, ndiyo msingi wa kuijenga jamii yetu ikawa ni jamii nzuri, ikawa ni jamii safi, ikawa ni jamii iliyokuwa na upendo, ikawa ni jamii iliyokuwa na mshikamano, lakini ikawa ni jamii ambayo ni mfano kwa jamii zingine. Wallahu alalimu walhamdulillahi rabbil alamin.